Amen. Kwa hiyo tutaenda kuona ni namna gani ili tuweze kujikana katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Kujikana maana yake ni kuacha vyote kwa ajili ya Mungu. Wewe uliokoka, wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ni mtumishi wa Mungu, maana yake Mungu amekutoa kule kwa shetani, amekuingiza katika ufalme wake. Kusudi kuna jambo ambalo Mungu amekusudia kwako wewe ili aweze kulipokea katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa wewe ni mtumishi wa Mungu. Yoyote aliyokoka ni mtumishi wa Mungu. Maana yake kuna sehemu, kuna nafasi ambayo Mungu ameweka ndani yake ili atumike mbele za Mungu. Hakuna mtu ambaye ameokoka amekaa kanisani sio mtumishi, hakuna. Kwenye ufalme wa Mungu tunaitwa watumishi wa Mungu kwa sababu kuna kazi ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Amen. Kwa hiyo kuna kazi ambayo Mungu ameweka ndani yako. Wewe sio wa hasara, haujaokoka kwa bahati mbaya, wala haujaokoka kwamba imekuwa tu nimeokoka imetokea. Haiko hivyo. Ni Mungu amekusudia, amekuchagua toka mbali. Maana yake Biblia inasema sio sisi tuliomchagua Yesu, bali Yesu mwenyewe alituchagua akatuita katika ufalme wake kwa kusudi. Maana yake tutumike tu watumishi wa Mungu. Maana yake kuna jambo, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tufanye katika ufalme wa Mungu, kumwakilisha Mungu kwamba sisi ni watumishi wake. Amen. Tunatumika katika mambo manne. Kuna vitu vinne ambavyo tunatumika vinavyotuonyesha kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Lazima tutatumika. Kuna vitu vinne. Jambo la kwanza, tunatumika mbele za Mungu kupitia mali zetu. Mali maanake tunajenga ufalme wa Mungu. Wewe Mungu amekuokoa akakuleta mahali hapa, umtumikie Mungu kwa mali aliyokupatia. Fedha na dhahabu ni za mali ya Bwana, ila Mungu ametupatia tu tuvitunze, tuvitumie kwa ajili ya ufalme wake. Sio mali zetu wala sio za kwetu, ni za Mungu mwenyewe ametupatia. Kwa hiyo tunachotakiwa kwamba tuhakikishe kwamba tunamtumikia Mungu kwa mali zetu. Amen. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunamtumikia Mungu kwa mali zetu tunazotupatia, tuweze kujenga ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu hauwezi kujengwa na mtu wa nje, yaani mtu asiyeokoka. Ufalme wa Mungu unajengwa na waliookoka. Ndio maana Mungu amewachagua kusudi waweze kujenga ufalme wa Mungu. Amen. Maana nyumba ya Mungu tunajenga wenyewe. Chochote tunachohitajika katika ufalme wa Mungu tunafanya wenyewe. Mungu kwa mali alivyotukabidhi, kwa vile Mungu alivyokupatia, hiyo kwa kidogo, kidogo chako unatakiwa mtumikie kwa kidogo hicho. Iwe ni kikubwa, unatakiwa mtumikie Mungu kwa hicho alichokupatia. Amen. Kwa mali zetu tutumike kumtumikia Mungu kwa kujenga ufalme wa Mungu. Mungu atafurahia endapo tutatumia mali zetu kwa kumjenga ufalme wake. Atasema kweli huyu ni mtumishi, nimemuita mahali hapa, sijakosea. Haleluya. Kwa hiyo lazima tutumie. Kwa hiyo jambo la kwanza, kwa mali zetu. Tunamtumikia Mungu kwa mali zetu tulizopata, iwe ni kidogo, iwe ni kikubwa, au iwe namna gani, lazima tutumike kwa namna hiyo. Haleluya. Kitu cha pili, tunamtumikia Mungu kwa muda. Lazima kuna muda ambao tunatumika mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo wewe upangilie ni namna gani ufanye. Upangilie muda. Ujue kwamba kuna muda wa Mungu na muda wa kazi zako au wa mambo yako. Pasipo kupangilia muda, mwisho wa siku tutakosa kumtumikia Mungu. Haleluya. Jambo la tatu, nguvu. Tunatumika Mungu kwa nguvu zetu. Kwa nguvu. Maana yake tunafanya kazi ya Bwana. Tunafanya kazi ya Mungu. Tunahusika katika ufalme wa Mungu, kujenga ufalme wa Mungu kwa nguvu zetu. Kuna wanaofagia kanisa, kuna wanaofuta viti, wanaopanga viti, wanaochota maji. Chochote unachofanya katika ufalme wa Mungu unatumia nguvu zako. Chochote unachoshika ndani ya nyumba ya Bwana unatumia nguvu zako. Hicho ndio inaonyesha kwamba tunatumikia Mungu kwa nguvu zetu. Maana kinachotakiwa utoe nguvu.
Ambazo amezikupa uzitoe uweze kutumika katika ufalme wa Mungu. Fanya kazi ya Bwana na Mungu atakuonekania. Haleluya. Na Mungu lazima hawezi akakuacha. Kwa hiyo lazima tutumie nguvu zetu. Tusikae nyumbani tukaacha nyumba ya Bwana mambo yanaharibika. Hatupeleki nguvu zetu. Kuna hata nguvu za kujenga, kuchota mchanga, chochote unachofanya kwenye nyumba ya Mungu, maana yake unatumia nguvu zako. Unamtumikia Mungu kwa nguvu zako ambazo amezikupatia. Unamwambia Bwana, kwa kuwa umenipa afya, umenitoa mbali kule matopeni, kwa hiyo neema ambayo umeweza kuniokoa leo hii nataka nikutumikie kwa nguvu zangu, na Mungu atakuonekania. Haleluya. Mungu hawezi akakuacha, lazima atakuonekania. Jambo lingine, tunamtumikia Mungu kwa roho. Kwa roho maana yake tunamwabudu Mungu. Mungu anapatikana katika roho. Mungu hapatikani katika mwili. Mungu anapatikana katika roho. Lazima uingie katika roho uweze kumpata Mungu. Kwa roho yako maana yake uwe tayari kuimimina mbele za Bwana. Roho yako iwe tayari kuipeleka mbele za Bwana ili ukutane na Mungu. Ukibaki katika mwili hakuna matokeo yote. Matokeo yanakuja katika roho. Kwa hiyo tunamtumikia Mungu kwa vitu vinne: kwa mali, kwa muda, kwa roho na kwa nguvu zetu. Tuhakikishe hivyo vitu tunatembea navyo, unakuwa navyo, kwamba wewe utaonekana ni mtumishi wa Mungu kweli, ambaye Mungu amekuita sehemu mbali mbali, amekuleta mahali hapa kwa kusudio lake. Lazima mtumikie Mungu kwa vitu hivyo vinne, vitatusaidia. Tutatoka hatua moja, tutaenda hatua ya pili, na Mungu atatuonekania katika maisha yetu. Amen. Hiyo ni msasari wa somo. Kwa hiyo tunaendelea, tunaenda kujifunza kwamba somo letu nasema kutumika kunahitaji kujikana. Na katika vitu hivyo vinne nilivyovitaja, hivi hivi haiviwezekani. Kwa hiyo kinachohitajika katika hivyo vitu vinne uweze kufanya, kinachohitajika ni kujikana. Haleluya. Usipojikana huwezi ukatoa muda, huwezi ukatoa mali zako, huwezi ukatoa roho yako umwabudu Mungu, haiwezekani. Inahitaji kujikana. Pasipo kujikana hatuwezi kutembea katika vitu vinne, vitabaki kama viliandikwa na visio na matokeo. Ili tupate matokeo lazima tunahitaji kujikana. Kujikana unahitaji wewe binafsi, pasipo kuangalia mazingira, pasipo kuangalia nani yupo, nani wa kunisaidia, nani wa kunifanyia hivi. Ni wewe mtu mmoja anasimama, anasema mimi kwa kuwa Mungu ulinipenda, nitasimama peke yangu, nitasimama katika nafasi yangu. Kwa hivi vitu vile nataka nikutumikie wewe Mungu, ninataka nihusike. Kama ni kwa mali zangu, nazitoa mali zangu kwa ajili ya kazi yako. Kama ni nguvu, nazileta nyumbani mwako Bwana, nikutumikie kwa nguvu zangu. Kama ni muda, nitakuwa muda ambao Mungu umenipatia wa kuabudu wewe, nitahakikisha huo muda haunipiti, nitahakikisha nitafika, nitapambana kwa nguvu zangu, nitapambana kwa uwezo wangu, vile kusudi tu niweze kumtumikia Mungu. Haleluya. Kwa haiwezekani pasipo kujikana. Jibu ni kujikana. Kwenye kujikana utaweza kusimama na ukaweza kutembea katika hivyo vitu ambavyo Mungu anataka wewe mtumishi wa Mungu aliyekuita uweze kusimamia. Haleluya. Kwa tunaona kwamba katika maisha yetu tunaona kwa Yesu. Yesu aliweza kujikana. Yesu asingeweza kujikana, ukombozi usingepata, isingewezekana. Yesu alikutana na mazingira, alikutana na watu wanaokatisha tamaa, alikutana na kila namna, hila za adui zilikuwepo, lakini Yesu aliendelea kushikilia, aliendelea kuonyesha njia. Kwa Yesu ni njia mojawapo ya kutuonyesha sisi kwamba Yesu aliweza, alijikana kweli kweli. Baada ya kujikana, ndio maana mimi na wewe tuko mahali hapa kupitia jina lake. Tumepokea ukombozi, tumetoka huko tulikotolewa katika laana za wazazi, kwenye mambo ya uharibifu, na Yesu ametukomboa. Lakini kwa sababu Yesu alijikana. Kwa sababu Yesu alijikana, ndio maana leo hii wote tumekusanyika mahali hapa, ni kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ni Yesu aliweza kujikana. Kwa kinachotakiwa ni kujikana katika safari ya mbinguni. Haleluya. Tusome Wafilipi 2 mstari wa 5 hadi wa 8.
Amen. Wafilipi 2:5-8, Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
Amen. Tunaona kwa Yesu kwamba tunajifunza kwa Yesu. Yesu alijikana, akaacha uungu wake, akafanyika namna zozote za mwanadamu zinazowezekana kusudi aweze kumkomboa mwanadamu, kusudi aweze kumwokoa mwanadamu ambaye yuko katika uharibifu. Yesu aliacha yote, aliacha kila kitu, akasema hapana, kwa ajili ya hao watu nitakubali tu niteseke, nipigwe mijeledi, msalaba, kila kitu nifanyiwe, lakini kwa sababu ya mkombozi, ya kumkomboa mwanadamu. Kama Yesu angegairi ile safari, hakika hata leo tusingekuwepo mahali hapa. Kwa sababu alijikana, ndio maana tuko mahali hapa. Amen. Ndio maana tuko mahali hapa kwa sababu alijikana. Tumeona kwa Yesu aliye msingi wetu, aliye kichwa chetu, aliye njia yetu, aliye kiongozi wetu. Tunaona kwa sababu aliweza kujikana, ndio maana tuko mahali hapa. Haleluya. Hebu mshangilie Yesu kwa ajili ya hilo. Maana sio jambo la rahisi sana, ni jambo lisilowezekana, lakini Yesu aliweza. Amen. Hicho unachofanya katika ufalme wa Mungu, hakikisha kwamba unakuja kupokea taji. Maana tunajua katika utumishi huu kuna taji Mungu ambaye ameandaa. Taji yako inalingana na vile ulivyotumika katika nyumba ya Bwana. Vile ulivyojikana ndivyo unaweza kupokea taji yako. Kuna wengine watapokea taji ya majani, maana akipitishwa kwenye moto inaungua papo, yanaishia papo papo. Wengine dhahabu zile nzuri, zile ambazo ni taji za imara, lakini inategemea namna gani umetumika, namna gani umejitoa kwa Bwana, ni namna gani umetumika katika ufalme wake. Haleluya. Napenda niwatie moyo kwamba usiangalie anayekukurudisha nyuma au anayekuambia jambo lolote vile unavyotumika. Huyo ni shetani moja kwa moja amejipanga na kuja, kwa sababu haikuanzia kwako, ilianzia kwa Yesu, alitumia kwa Yesu. Kwa hiyo unachotakiwa kwamba utambue aliyekuja sio huyu, ni shetani amekuja kwa mithili ya mwanadamu, kwa mithili ya jirani yangu au ya huyu ambaye niko naye. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kumwepuka, ni kutokusikiliza yale maneno yake. Songa mbele, fanya kazi ya Mungu na Mungu atakuonekania. Na Mungu atakupa taji, ile taji iliyo imara, iliyo bomba kabisa. Taji ya mbinguni ni taji ya kipekee iliyo kubwa. Kinachotakiwa ni wewe ung'ang'anie kuitafuta hiyo taji. Haleluya. Kwa nimesema naweza kutumia mazingira au mtu yote akatumia shetani akaingia akaja kwako wewe usimtumikie Mungu. Haleluya. Na pia kuna mazingira ya kiuchumi yanaweza katokea. Uchumi ukawa mgumu, ukasema sasa kutokana na uchumi huu haiwezekani mimi kuwepo kanisani. Kinachotakiwa sasa nipambane nitafute pesa. Kumbe hapo unatoka kwenye utumishi, unaenda kumsikiza nani? Shetani. Kwa sababu hautakuwa na muda na Mungu, utakuwa na muda kutafuta pesa. Haleluya. Jamani, niulize swali. Katika dunia hii ulimsikia nani mtu akasema nimetafuta pesa zimetosha, sasa nipumzike? Kuna mtu aliyewahi kumsikia mtu wa namna hiyo? Yupo? Maanake hakuna mwisho wa pesa. Mwisho wa pesa unaishia kutafuta pesa, kutafuta riziki, kula. Unaishia mtu pale unapokata roho, unapoingia kaburini, ndio mwisho wako wa kutafuta hela au nini, mahitaji yako binafsi, ndio mwisho wake sasa.